Kwa kweli tunashukuru, na kama nilivyokuambia mafanikio ya Harmonize, Burna Boy naye anachangia.
Burna Boy.
Yes, kwa sababu ni mdogo wake anamsupport. Pita hapa, toka hapa. Chola mziki huu sasa hivi, chola mziki huu sasa hivi. Ndio maana tuzo zimekuja Tanzania. Sawa. Kwa hiyo sio Burna tu, Burna amempongeza. Sawa bana. Kuna
Bob Shmuda.
Bob Shmuda, sawa bana, akina Mavala, akina nani yule nani Space eh?
Spice Diana.
Spice Diana, au sio bana? Nimeona mitandao mingi ya Nigeria, sawa bana, ina give sana kumpongeza mchizi. Nimeona zile Ghana, media nyingi sana za Ghana nimeona. Nimeona media za South Africa, sawa bana.
Tumsikie hapo, tumsikie Harmonize anasema nini kuhusu meneja Dingano, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Dingano baba.
Tumbadi hapa.
Dingano baba.
Bana bro, hongera yako sana ise. Bado tuko na wewe tunapambana sana bro, sio akili nyingi sana yani bana, hizi hapa.
Anaitwa meneja Dingano number 1. Akili nyingi. Dingano manake akili kama hujui.
Akili nyingi mpaka zinamwagika. Wanatakiwa waelewe hilo swala. Sema wengi wao nyingi mpaka zinamwagika.
Dingano manake ni akili mno. Mwana yavena Dingano.
Bana bro. Endelea ndugu yangu. Mimi na mimi siongee chochote.
Imeisha, imeisha.
Imeisha.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yo yo, au sio bana? Visit Bongo babu. Unajua kuwa na furaha, au sio bana? Hata shida shida ndogo ndogo nasahau.
Mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Harmonize baada ya kuachia album, pongezi zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kibongo bongo hapa Rayvanny amempongeza Harmonize kuachia albamu hii ya Visit Bongo, lakini pia tumeona Nigeria kule kaka yake Harmonize ambaye ni Burna Boy, Bigi mwenyewe naye akasema bwana, msintanie bwana, lazima nimpe hongera zake mdogo wangu
Kwa kweli tunashukuru. Na kama nilivyokuambia mafanikio ya Harmonize, Burna Boy naye anachangia.
Burna Boy.
Yes, kwa sababu ni mdogo wake anamsupport. Pita hapa, toka hapa. Chola mziki huu sasa hivi, chola mziki huu sasa hivi. Ndio maana tuzo zimekuja Tanzania. Sawa. Kwa hiyo sio Burna tu, Burna amempongeza. Sawa bana. Kuna
Bob Shmuda,
Bob Shmuda, sawa bana, akina Mavala, akina nani yule nani Space eh?
Spice Diana
Spice Diana, au sio bana? Nimeona mitandao mingi ya Nigeria, sawa bana, ina give sana kumpongeza mchizi. Nimeona zile Ghana, media nyingi sana za Ghana nimeona. Nimeona media za South Africa, sawa bana. Nimeona Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Bado pongezi zinakuja kem kem. Na Harmonize huaga pongezi zikija anazichukua na post Insta story. Nenda Insta story Harmonize, sawa bana. Kamwaga kila kitu. Nadhani watu wako wengi. Watakayebahatika watapostiwa, wasiobahatika kidogo watusamee, wafuatilie albamu na wapakue na muziki mzuri uko humo. Ya, lakini bado tunaendelea kupata pongezi mbalimbali. Marekani nimeona, Morocco nimeona, Uganda, Kenya, Burundi, Ghana, Nigeria, so far Kameruni nimeona kuna mwanawe mmoja hivi yuko pale. Unajua zile. Kwa hiyo bado albamu inaendelea kutembea na mpaka sasa hivi albamu nimeona pale kwenye Apple Music, sawa bana. Imeshachukua namba 1, Chris Brown ikashushwa. Umeelewa sijui. Kwa hiyo unaona kabisa mapokezi ya albamu jinsi yalivyokuwa makubwa. Imetoka leo saa 6 usiku, lakini mpaka sasa hivi namba 1
kwenye Apple Music.
Apple Music. Chris Brown kawekwa pembeni. Huyu msanii wao huyu aliyemtambulisha juzi hapa kawekwa pembeni. Watatu sijui, afu na chuma kimoja hivi sijui msanii wa wapi yule. Naye kawekwa pembeni. Hiyo albamu tu ya Visit Bongo.
Ni kwamba album imeshika namba 1 kwenye Apple Music.
Apple Music duniani, sio Apple Music ya kibongo, duniani.
Ni hatua kubwa hii.
Duniani, Apple Music duniani. Chris Brown kapigwa chini. Sasa ndo wajue kabisa kwamba dogo namba zake ni kubwa. Sawa? Wanavyomuona na mziki wake ni vitu viwili tofauti. Sasa huu ndo muda wa kumsupport Harmonize. Huu ndo muda wa kufurahi na kuenjoy kwamba tumempata msanii ambaye anatutoa kimasomaso kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka anatupeleka duniani.
Sasa je, watafurahia kasi hii ya Harmonize?
Wafurahie wasifurahie hatutaki kujua. Sisi tunachokijua kitando tunachokiangalia. Mafansi wanahitaji nini? Mafansi wanataka kitu gani? Time hii kitu gani kifanyike kwa Harmonize? Time hii kitu gani kifanyike kutokana na muda unavyoongea. Sisi tunaangalia mafansi wa mtaani. Sawa, hatuangalii watu ambao wameshashiba. Sawa, basi tunaangalia watu mafansi wa mtaani. Ile albamu hata mgonjwa anasikiliza na enjoy, anapata afueni. Sawa bana, mtu hujakula siku mbili tatu, maisha yanaendelea, au sio bana? Yaani kila kitu kipo kwa sababu unaona kabisa masikio ukitegesha kwenye albamu ya Harmonize, vitu vingi sana unavipata. Yes.
Kuna gain vitu pale.
Yaani kuna vitu vingi. Mimi nilichopenda ameibeba sana asili yetu ya Tanzania.
Yes, yani ameibeba sana asili ya Tanzania, uoto wa Tanzania, misitu ya Tanzania, milima ya Tanzania, sawa bana, mbuga za Tanzania, kila kitu kimejishibisha kwenye ile nini?
Haja
Kwenye ile picha. Nani kama Harmonize?
bana bo.
Albamu mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia hapa inazidi kuvuruga huko.
Eh?
Bado sana. Bado sana.
Kwa hiyo wataisoma namba mwaka huu.
Namba isome mara ngapi? Wanaona vumbi tu, kila ukifanya hivi vumbi tu, mwanga uko mbele. Ogopa ukienda sehemu unakuta vumbi tu au giza. Kio unapoenda kutakucha. Kutakucha. Kumbe hakuchi, ndio kwanza kiza kinaendelea kuwepo. Hiki kiza hiki bado sana hiki. Mwanga upo kwenda gang mpaka watuombe samani. Mpaka waseme bana, inatosha, wewe ndio msanii bora. Yes, tutapunguza makali, lakini kama hawajasema bado sana.
Wataongea lakini kwamba wewe ndio bora.
Mioyo yao inaongea kwamba Harmonize ndio habari ya mjini sasa hivi. Yaani mioyo na mapigo ya moyo inaongea kwamba huyu mtoto sasa hivi ndo anaivuruga mziki wa Bongo Flava. Kaja kutukomboa kifikra, mziki wetu tayari ulikuwa ulishapelekwa sehemu mzuri na madingi wetu na wazee wetu na mablaza zetu hao ambao sasa hivi kidogo washapepea. Sawa bana. Sasa Harmonize kapewa kijiti, kikimbize kikijiti. Tena kikimbize kwa kasi kabisa kama kilomita. Amekikimbiza kwa kasi mpaka Ulaya chap.
Nakumbuka juzi Harmonize alizungumza kwamba sasa hivi mapenzi basi, siingii tena kwenye mapenzi, nipo busy na muziki wangu ili nihakikishe kwamba mashabiki na wadau wanaenjoy muziki.
Yuko busy na wino. Wino, unajua wino? Kuchora mziki mzuri.
Hii ni kuchora muziki.
Mambo ya mapenzi sasa hivi haya tumeyaweka pembeni. Kwanza mpenzi wetu sasa hivi hatumsupport wala hatumpost. Maana Harmonize kila demu anayemsupport watu hawa. Ila kama ana demu wala mwafoti ya watoto. Ila akiwa naye yeye tu watu wanagonga ile kwenda gang gong gong gong. Mnataka nini? Mbona alikuwepo mtaani huko huko? Kwa sasa hivi tumefocus sana kwenye kazi na mziki. Full stop. Mambo mengine hatutaki kujua sisi.
Harmonize alisema kwamba kuna Nicki Minaj humo ndani, lakini tunaona Nicki Minaj haonekani kabisa.
Albums ziko mbili. Nicki Minaj unamwekaje kwenye Visit Bongo? Ni vitu viwili tofauti, haitaleta maana. Visit nini? Bongo.
Kwa hiyo Nicki Minaj ana sehemu yake kabisa.
Nicki Minaj kwenye hiyo albamu inayokuja ndio mtaona mashetani wote wa dunia wako huko ndani.
We.
Sasa je, nimekuambia Visit Bongo. Unaelewa maana yake? Hiyo ni asili yetu kibongo bongo, ni mziki wa Tanzania. Waje kusikiliza mziki wa Bongo Flava. Umeelewa sijui? Baada ya hapa, si ndio bana, ndio tunakuja sasa kwenye ushetani wetu wa dunia kule. Ndio Nicki Minaj mnamkuta yuko ndani hapo kavaa vidude vyake anafanya fanya hivi. Unajua zile? Babu Shumuda kama kawaida ile, kama mnavyoona kelele zake. Au sababu Mavala ndo bado. Au sababu na kina Burna Boy ndo bado. Sawa bana. Dogo anacheza na akili za albamu, akurupuki kurupuki tu. Sasa albamu wewe kwa akili yako albamu ndio angemweka Bana, angemweka Nicki Minaj, angemweka nani, angemweka nani. Singeenda mwisho wa siku tungemdai kazi. Si ndio? Tunapakua chakula taratibu. Mmeshiba bado tunaongeza. Mmeshiba bado tunaongeza. Ndio maana chakula kitamu. Chakula kitamu huwezi kuweka sehemu huu, mnakula mnakula kikibakia Mungu hataki. Kwa hiyo chakula kinapakuliwa, wewe familia yako unavyokula chakula kinapakuliwa chote. Nusu mnagonga, wife hebu ongeza kidogo. Unaongeza tena, au sio bana? Kinachobaki kinatulia. Asubuhi kuna watu wengine wanakula. Wewe kama hutaki kuna jirani wanakula, au sio bana? Kuna watu maskini hawana chakula, unawapa, au sio bana? Ukitupa chakula ujue ni dhambi. Ndio Harmonize anachokifanya. Angeishibisha albamu mnavyotaka nyinyi. Mwaka ukiisha simtamdai ngoma. Simtadai albamu. Ataanza wapi kujitafuta? Sawa, hebu jiulize, Single Again ameanza kutoa yeye kama yeye. Sawa. Single Again imepigwa collab na nani? Lugha. Single Again hiyo imepigwa collab na nani? Kosa Leo Demo wa South Africa. Nani kama Harmonize? Hiyo hiyo Single Again na zote zimetembea. Na naamini hii itatembea zaidi ya zote hii hapa. Ya huyu demu huyu hapa. Chukua hichi. I'm single. Chukua hicho. Wewe sikiza hiyo ngoma kwanza msingo. Kama haijatoka miezi kadhaa nyuma, ni ngoma kama imetoka leo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kufanya mziki uende wapi, uishie wapi. Nikimweka huyu ndani kitafanyika kitu gani, nikimweka huyu ndani kitafanyika kitu gani. Album the best, album mzuri. Ndio albamu inayotafutwa sasa hivi mitandaoni. Imeshika namba hii moja. Hamna komando, hamna hizi taarabu alizoimba, hamna kumvesha cheni, hamna kumtambulisha msanii. Kimya, habari ya mjini ni Harmonize. Kwanza kachukua tuzo, karudi kapeleka parade mpaka Konde Gang. Baada ya hapo tumetulia tulia kidogo, album. Wewe achana na Harmonize. Harmonize mbunifu wewe. Harmonize ni mbunifu, anajua anachokifanya. Nisikilizeni mimi. Sawa bana. Harmonize ni mbunifu, anajua anachokifanya kwenye mziki. Na tunaenjoy sana.
Kuna watu wanakupinga meneja Dingano unachoongea hapa.
Na mimi ndo nataka wanipinge hivyo hivyo ili ukweli uingie. Maana anayepinga unajua tayari sindano imeshamwingia.
We, sindano imenasa.
Yes. Wewe ukimwona mtu anapinga sindano imefanyaje? Amsinga, yani imeshaingia. Kwa hiyo watafurahi sana safari. Mbona bado albamu nyingine kabla mwaka hujaisha inakuja. Yaani hatuachi pumzi, hata punje ya kupumua. Upepo wao umeshapepea, inabidi Waelewe. Kama kuna msanii sasa hivi atatoa ngoma, ile albamu hili hapa, njoo kwangu.
Wafanyaje?
Uchafuni kama kuna msanii atatoa ngoma sasa hivi, una 20,000. Nipigie simu nikutumie bando kwenye wifi yako.
Kwa sasa hivi
Hamna kutoa ngoma sasa hivi, sio wao tu. Wote kutoa ngoma sasa hivi, albamu hili liloshiba hili. Ka! Hiyo ngoma itaenda wapi? Hiyo komando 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 iko wapi mpaka sasa hivi?
Kumbe unaijua?
Iko wapi?
Kumbe unaijua?
Ngoma lazima nifahamu kwa sababu ngoma si ya mikopi.
Komando komando.
Ngoma kakopi.